Said, utatupa experience yako ya kuswim from Fort Jesus hadi hapa. Umepata mambo gani hapo njiani?
Mashallah, maji yalikuwa kwa mazuri, yanatuleta vizuri. Isipokuwa tu hapa area za bridge hapa ndio kidogo kuna maji ya kuzunguka. Naona kidogo jamaa wengi pale wanachemsha. Lakini alhamdulillah watu wamvuka salama, sote tufika alhamdulillah hivi sasa. Nashukuru tufika salama salmini alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Na vipi utawapa nasaha wazee wenzako ambao hivi sasa wako majumbani, utawapa nasaha gani?
Nasaha bwana, nasisitiza wote bwana waje baharini bwana. Bahari yenyewe ni dawa na ni sunna kuogelea. Kama Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alivyotuamrisha, kwa kuwa ni vizuri mjifundishe kuogelea. So wazee wakija hapa watasaidiwa sana katika mambo ya magonjwa kama sukari, pressure, mambo ya moyo. Hakuna kitu kama zoezi. Bahari yenyewe ile chumvi yenyewe kwenda na maji ni dawa. Na ukiingilia pia ni mazoezi ya mwili. Waliopata stroke pia wengi wamefaulu hapa katika maji, kwa sababu viungo vyao wanavitumia kufanya mazoezi. Alhamdulillah wengi wamepoa. So nasisitiza wote walioko majumbani watoke waje baharini. Kama hapa Fort Jesus alfajiri utakuta wazee wengi waja pale, na wale walioko majumbani watoke waje pia waungane nao. Baada ya salati alfajiri mpaka time za saa 1 kila mmoja atakwenda zake inshallah. Tuwasisitiza inshallah.
Shukran, jazakallahu khair. Watazamaji wetu wapendwa nawakumbusha kwamba Abu Shuraim tungekuwa naye hapa, lakini hivi sasa yuko Kikambala na event yao ya family. Asubuhi alikwenda Likoni na baadaye sasa yuko Kikambala, yuko busy sana, hakuwahi kuja na sisi. Lakini inshallah next time tutakuwa naye pamoja. Hapa tuko na wakazi wa Old Town hapa, nafikiri tutapata maili matatu inshallah.
Ndio veteran hapa wawili.
Haya, kweli azungumza mwenyewe, azungumza wewe.
Sema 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 sema.
Nafurahi leo kuoga na swima mwenzangu bana.
Veteran mwenzangu, yes, kabisa.
Veteran tunatoka mbali kuanzia Chuda yeye Secretary hatu kushindana mpaka leo tumpambana tena hapa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Au vipi?
Sawa sawa sawa.
Azungumza.
Shukran, shukran.
Shukran, shukran.
Alamin, huyu ni katika miongoni mwa vijana walioanza na Abu Shuraim wakati wa mwanzo. Nafikiri utatupa experience yako ya kuswim kutoka Fort Jesus mpaka hapa.
Alhamdulillah tumefika. Nothing to say. Itabidi tumalizie kwa Sheikh Fuad hapa, sisi tushamalizia kwa leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutataka kupata mawili matatu kutoka kwa young participants hapa, watatupa experience yao ya kuogelea inshallah.
Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Harub. Naona hii event ni nzuri na kuanzia huko ni vizuri, wadudu ndo wengi na maji ilikuwa yavuta kidogo. Sasa hii event iendelee vizuri na naona mashekhe wamehudhuria. Shukran.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam
Kwa majina naitwa Abdalla. Leo naona ni siku ya furaha. Tumetoka kuanzia Fort Jesus mpaka na huko mpaka Chuda Alishani.
mpaka Chuda Alishana.
Tumefurahi sana. Naona amekuja waziri na pia tumefurahi kumuona akija.
Shukran. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Saad Abdullah na huyu ni mtoto wangu mmoja katika participants na kuna wengine pia walioswim. Na twashukuru Fort Jesus Aquatics kuandaa kitu kama hichi kwa mara nyingine, na kama kawaida yetu huwa tunafanya event kama hizi kushajiisha watoto wetu na mambo ya swimming na mambo ya exercise na pia kuweka watoto wetu karibu. Sasa hii generation hii vile inavyokwenda, muhimu watoto tuwe nao karibu na tuwahusishe na mambo kama haya, mambo ya sports, mambo ya masomo na mambo mengine. Tuko na motivational class tunafanya Masjid Mandhry na activities zingine pia tunaendelea nazo. Kwa hiyo kama mnavyoona, mashallah, wazee kwa vijana tumehudhuria hapa, alhamdulillah, walioogelea wameogelea. Tuko na wageni pia kutoka Kisauni pia wako hapa, tuko naye Haipuru hapa, waizi hao amefika pia hapa na yeye atatupa mawili matatu inshallah na changamoto. Maana leo wadudu walikuwa wengi sana baharini, jellyfish wametuwai sana leo, lakini alhamdulillah tumefika salama. Waizi, mawili matatu.
Mimi nashukuru sana kwa zoezi kama hili. Mazoezi tuliyofanya si mazito wala si mepesi, lakini hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mimi namkaribisha mpendwa wangu, ndugu yangu Hassan Babas atupe maili matatu kwa leo.
Nawashukuru na zoezi hizi na Mungu atubariki inshallah, tuwe na nguvu inshallah, amin.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.